Bana, kutokea The Halls Mapinga Bagamoyo, au vipi bwana? Tuko zetu hapa, tumepoa kinyamwezi kabisa. GADDIZO, as I said, that's my name. Niko na Rais Nyoshi, au vipi bwana? Mtu safi kabisa.
Rais wa milele.
Nakuaje kaka?
Niko poa, vipi mzima?
Unyama?
Au nyama kabisa? Yeah.
Nakuona rais umepoa.
Niko vizuri sana, almost unaona. Yeah.
Naona umenipigia LV moja miwani kali sana.
LV.
Bei gani?
Sijue nikasema atasema rais ananyaga. Sasa wewe uliza tu LV. Watakwambia ni bei gani. Kwa sababu ina nguo yake. Hii LV ina nguo yake, ina kiato yake, ina kofia yake, ina suti yake. Utaona tarehe 1.
Unyama sana.
Yeah.
Hivi kwa haraka haraka tu, yani ukianzia hapo juu mpaka chini, unaweza ukawa kama umetumia kiasi gani?
Ni pesa nyingi, angalia vitu mimi nimevaa. Unaona angalia vitu nimevaa. Angalia mwanzo paka juu, wewe angalia mwenyewe. Paka napiga unaona hii nini? Fendi.
Okay.
Yeah.
Leo uko hapo na perform The Halls.
No, hapa The Walls hapa ni ukumbi yangu. Manake mara nyingi katika bendi nyingi zilizoko hapo Tanzania, bendi kubwa na ndogo, hapa kwanza The Walls wananipenda mimi sana. Na sio tu The Walls, kwa sababu hapa Mapinga yote wananipenda sana. Na ndio maana muda wote wakamsumua tu Madame Felista, wanasema tunamtaka Nyoshi, lazima nitafute nije hapa. Na mimi huwa najaza sana hapa. Yeah.
Okay.
Angalalo ni Jumatano. Uko nasikia? Hapa ifataka sema leo ni sikukuu. Kama Nyoshi anapiga hapa, haifatake ni sikukuu nini jo Nyoshi anajaza hapa. Mimi najazaka kila siku, kwangu ni kama sikukuu. Yeah.
Okay.
Ya mimi nashukuru mashabiki wangu walioko hapa Bagamoyo Mapinga, na mimi nashukuru sana mashabiki wa The Walls hapa wanakujaka kutuchangia kila siku, bendi kiwepo isipokuwepo, hii baa iko maarufu sana, watu wengi wanaipenda.
Nyoshi. Yeah.
Watu unaona tunameza, lakini watu wanabaki na wanaendelea na kucheza mpaka asubuhi. Yeah.
Okay. Bana, kuna story kwamba mziki wa dansi ni kama umepoteza thamani, ni kama umepoteza mvuto hivi. Hivi unaizungumziaje?
Kama ingepoteza mvuto, watu wengekuja hapa. Muziki wa dance wezi wanasema rumba is rumba. Maana yenyewe mnataka dance. Hii muziki yetu inaitwa rumba. Maana usiseme rumba ni hiyo tu rumba mnakamatana. Rumba ni sebene yote kwa ujumla. Kama unasema muziki wa dance, najua rumba. Kama ingekuwa mfano kama hiyo hii rumba yenyewe tunasema muziki wa dance, huko ni na nini? Watu wengekuja wengi. Au wengekuja. Ni kwa sababu inapendwa. Inapendwa. Mara nyingi watu wanasema muziki, mimi nasema kila siku muziki wa rumba umeshuka jo upande wa maredio, lakini sio kwenye live. Kama ingekuwa kama inashuka hata kama sisi tuonekane tena kinanyoshi, atupige muziki, hata wewe nini yako inihitaji, mwenge nihitaji, maredio ngapi na ma TV ngapi wananihitaji mimi Nyoshi niende kwenye kipindi. Kwa sababu najua kama nafanya vizuri na muziki wangu ni mzuri na watu wanaipenda. Yeah.
Okay. Moja kati ya watu ambao walikuwa wanasemekana una beef na Pacho.
Na tuachane na hiyo, mimi sina bifu na mtu, sikwake na bifu na mtu mimi.
Yeah.
Mimi ni rais wa vijana, rais wa milele. Mimi siwezi kuwa na bifu na mtu wowote. Huko nasikia mimi ni baba, ukubwa jiwe. Si unaelewa? Ukubwa jiwe. Ndio vile mimi nakuwaka. Uko nasikia? Hakuna mtu anaweza kuwa na bifu na mimi. Kwa nini mimi niweke nikuwe na bifu na mtu? Kwa kipi mimi nikuwe na bifu na mtu? Nina bendi yangu, najua kuimba, najua kujibrandi, niko na jina kile kwa tena kuweka bifu na mtu nini? Hakuna. Hiyo kama ulisikia vile sina bifu na mtu. Kwa sababu utakuwa na bifu na mtu kwa kipi? Kwa kipi? Aseme ningie tu bifu na mtu kwa kipi? Kila mtu iko na njia yake. Uko nasikia na kila mtu iko na kwake, na mimi niko na kwangu, na wewe uko na kwako, na yeye iko na kwake vile vile. Uko unaona? Ya mimi sikake na bifu na mtu. Sina kabisa. Mtu wowote, hata mwanamuziki wowote. Mwanamuziki wowote mimi sina bifu. Ndio naona wanamuziki wengi wananipendaka. Iwe wa kwangu, iwe wa wengine abende tu wananipendaka. Na jana uliona Ushirikiano gani walikuwa wananipatia mimi? Kwa sababu mimi ni mtu mwenye niko poa, nacheka na kila mtu, nafurahisha kila mtu, niko cool. Yeah.
Okay. Kuna time tuliona ile umezungumzia kwamba utampa Zembwela suti. Hivi alishafataga ile suti Zembwela?
Nani? No, akafata atampatia, nesha kuongea, mimi sirudi yake nyuma. Siku atapata muda nasema atakuja kuchugua, atachugua tu. Atachugua tu. Kwa sababu mimi kutoa sio kusema naweza kutoa we hauna wala natoa kwa kukusimanga, hapana. Ni mimi mwetu nafurahi. Vitu viko vingi, nipunguze punguze. So unaelewa? Kuna ingia kitu kinaweza kukaa miaka hata 10 sivae. Sasa ya kazi gani? Ni bora nitoe nikaangalia hii nampatia mtu nikifurahi, mimi niko hivyo. Yeah.
Okay. Kuna project ambayo ulifanya na Mwana FA ile Gwiji, bonge moja la ngoma ambalo mpaka sasa hivi ukilisikiliza bado ni ngoma ambayo ina hit sana.
Yeah.
Kuna maneno uliyatamka pale mwanzo ukasema unamfananisha Mwana FA.
Mwana FA we ni ngwiji asiyokubali ombe dunia yako. Mimi NYOSHI EL SAADAT na kuchukuliaka kama Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, le Maréchal Bosomba, c'est school. Mwana FA never end, never lose, legende. Yeah.
Yale maneno ya Mobutu Sese Seko ulikuwa unamfananisha kama yule, yani kwa nini labda uliamua kumfananisha na Mobutu Sese Seko?
Kwa sababu Mobutu Sese Seko alipendwa na wananchi, tuachane kwa na mambo ya siasa ki physical na nini. Katika marais wote naweza kusema walioingia Kongo mpaka leo watu wanampenda Mobutu sana. Uko nasikia ni kama ne Shabaki alifariki, lakini ni legende. So unaelewa? Na Mwana FA aliyeko hapa na ni mheshimiwa waziri, na yeye anapendwa na wananchi, anapendwa na watu wote wanampenda, na usiona alifika pale alipo, alichaguliwa na ndio maana kuonesha kama naye watu wamempenda, ni ngwiji wa mangwiji. Ndio maana mimi nasema mimi namfananisha kama na Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu, kwa sababu Mobutu alipendwa. Uko nasikia? Na ile story ilitoka wakati tuko tunaongea naye kwenye gari, anakuja kwangu anaingiza kwenye gari, tuko tunaongea, niko tunamueleza, bwana we ni ngwiji kama Mobutu, kwa sababu Mobutu hata kama leo iko uhai anapendwaka sana. Ndio ulikuwa unaona tukakaa na Mobutu, watu wote Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu nini, akasema nataka hiyo hiyo. Najua tukaingiza hiyo.
Yeah. Ukipewa nafasi labda sasa hivi ya kufanya collaboration na msanii yote wa kizazi kipya utamchagua nani?
No, wote mimi sichagua wote, anakuja tunaenda naye tu. Mimi sikake na ubaguzi. Wowote hata we wa chini hata wa katikati wa juu tunaenda pamoja vile vile. Mimi niko hivyo.
Lakini kwenye playlist yako labda kwenye gari nyumbani, ni msanii gani wa kizazi hiki ambaye unamsikiliza sana?
Mimi kwa kweli kwenye gari sisikilizake sana hii mziki. Iwe mziki yote nasikilizaka mziki yangu, nasikilizaka pia mziki kama za nje, kwa sababu naona mimi mara nyingi mimi niko upya sana. Hata kasikia mziki yangu iko kisasa kisasa. Na ndio maana mimi nafuatiliaka sana kusikia mziki ya Kongo, mziki yangu peke yangu. Na mara nyingi mimi napendaka kumfuatilia sana Nandy, napenda kumsikia Nandy na Zuchu. Zuchu mimi napendaka kumsikiza kwa sababu ile muziki yake ni karaka na moto moto. Uko naelewa, mimi namchukulia kama moto. Unaona kama Ulaya kuko na kama kina Shakira. Unaweza kukamata muziki ya Shakira unaweka na ya nani ya Beyonce. Uko nasikia Shakira iko moto sana na anacheza. Beyonce anacheza kidogo na anapiga nini. Na ndio mimi nawachukulia kama Nandy na Zuchu. Zuchu unampendeaka kwa sababu muziki yake iko na moto sana na anacheza na changamuka. Nani ni nani Nandy mimi nampendeaka muziki yake anajua kurembisha kama Mariah Carey. So unaelewa Mariah Carey gisi muziki yake ni kalaka ya kuvutia Celine Dion, yani kana feeling nzuri sana. Na ndio mimi napenda kuwasikia wale sana kiukweli. Wale napenda kuwasikia sana. Ndio napenda kuwasikilia sana na Shakira na Celine na Michael Bolton. Ndio wasikia kwa wale sana.
Okay. Ukizungumzia Nyoshi El Saadat ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye live na obviously wasanii wa muziki wa dance mnafanya vizuri sana, lakini kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hiki kizazi chetu cha Bongo Flava. Imesemekana kwamba kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakifeli kuimba live. Umeshawahi kulishuhudia hilo?
Ah, no, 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 sio aseme wanafeli. Unaona kila kitu kyote kama muziki ya live inatakana tu ni kufanya mazoezi.
Ni kufanya mazoezi. Maana ukisha toa nyimbo yako, ukisha kana wapiga vyombo wako wana muziki wako, inabidi ufanye mazoezi sana. Kwa sababu kuna muziki yenyewe unaweza kuingia tu studio unaimba sawa, inekaka na makia yake fulani nini. Sasa ukataka kuimba live inabidi ufanyie mazoezi sana. Sio aseme wanafeli, wanajua kuimba, lakini saa zingine wanajinyima kufanya mazoezi ya live. Unaona, jua watu wanaweza kusema sema wanamuziki, ukisha tu kwa mwanamuziki unaimba live haiwezi kukushinda. Ile kitu anasema kwa jue kuimba live ni kitu tu watu wanaongea kwa sababu hawawaone wakiimba live. Uko nasikia? Na mimi ina na kuimba live inatakikana mazoezi. Na wakafanya mazoezi ya live sana manyimo wanaimbaka. Utasikia tu kama ni waimbaji wazuri, wanamuziki wazuri wanaimba. Sio aseme wanashinda kuimba live, wanajua kwa sababu hata kama kaimba kavu ni live. Utamsikia sauti yake hata kaimba kavu ni live. Kwa hiyo akazoea kufanya mazoezi kila siku, kufanya mazoezi kila siku, kila siku, utaona kama weko bora kwenye live. Yeah.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.